Nisi.
Hakuna mchungaji mdogo na mkubwa.
Vathingwa muthukumi wa Ngai munene na munini.
Hakuna mchungaji mdogo na mkubwa.
Vathingwa muthukumi wa Ngai munene na munini.
Hata wale wanaenda na fimbo hivi, sisi wote ni wana wa mbingu.
Onala maendaa na mitio. Ithonthe tiana maitu.
Sisi wote ni wana wa mbingu.
Ithonthe tiana maitu.
Sisi wote ni wana wa mbingu.
Ithonthe ti maitu. Ah.
Pigia Yesu makofi.
Kunia Yesu moko masio.
Penda nikakaribishe mhubiri.
Nienda muthose muthukumi wa Ngai.
Karibu mchungaji.
Asante, nimeshukuru.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Yesu ni ataiwe.
Hebu ninyoshee mkono wako ukiwa mahali uliko.
Kwamukelelia kwibalawe.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Yesu ni ataiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu ni ataiwe.
Nimekuja nikuletee neno la Mungu.
Ndoka kukwete ndeto ya Ngai.
Nimekuja nikutangazie Yesu.
Ndoko kunene ya Yesu.
Sijakuja nikutangazia vile niko, lakini nimekuja nikutangazia Yesu aliyeniokoa siku moja, aliyenifanya kuwa chombo.
Noko kutangasia ile. Ndoka kutangasia Yesu. Ula wamutangiye ivina yimwe. Ula wamutwigithishe kana usioni wake.
Bwana Yesu asifiwe. Nikiendelea sitakwambia jina kwa sababu anytime nazaripuka, kwa sababu sio mimi ninajitumia, kwa sababu sio mimi niliyojituma.
Aendeende utabia ishitwa. Nundu ivina yonthe nutonya kulipuka. Nundu tiwe kwitumia. Nundu tiwe witumite.
Kuna mwenye alinituma ambaye ni Yesu Kristo.
Keula umutumite. Ula ni Yesu Kristo.
Niasiape mundu ndumie na ni Yesu Kristo.
Kuna mtu amemtuma na ni Yesu Kristo.
Na ukumia Yesu moko masio.
Pigia Yesu makofi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina anaitwa Kelvin.
Kwa majina naitwa Pastor Mutie.
Kwa masieto ni tawa Kelvin.
Kwa majina naitwa Kelvin.
Ni mutangie.
Ameokoka.
Numete kilungu.
Ametoka sehemu za Kilungu.
Nokite tabanya Yesu.
Akija kuhubiri Yesu.
Kwani okuya kwa Yesu ame.
Kwa hivyo ninakuhusia kwamba ukuja usikie sauti ya Bwana.
Uke withukisye uvo wa Ngai. Uke withukisye Yesu Kristo.
Kuja usikie Yesu.
Nipatonyekana ũketha ũtavĩtwe mũno.
Inawezekana umeambiwa sana.
Nipatonyekana ũketha uwĩtwe mũno.
Inawezekana umeambiwa sana.
Lakini Yesu ũla nakwete nũtonya maũndũ onthe.
Lakini Yesu ambaye nimekuletea anaweza mambo yote.
Nataka tukasome katika kitabu cha Mathayo chapter 28 verse 19.
Enda tukasome mbuguni ya Maandiko. Tukusoma 28 uso wa 19.
Na nataka kusomewa na mtu ambaye ako na Bible ambayo ni ya Kiswahili, na Mungu atatubariki kwa sababu sio sisi tulijituma, bali tulituma na Yesu Kristo.
Naenda nikanani musome na mundu lawi na Biblia ya Kiswahili na Ngai ne utwathima nundu tiile twitumie tumiwe ni Yesu Kristo.
Pigia Bwana Yesu makofi mazuri.
Kumbia Yesu moko maseo.
Haleluya.
Amen.
Matthew 28 verse 19 inasema hivyo.
Mathayo kilungu cha 28 na muthia wa 19. Ya wa 19.
Tumose direct.
Ata
Yani jiba unondo nenge na iwe mathenge Biblia ni mene.
nenda unenge mwana uyu simu.
U. Ah.
Mathayo fungu cha 28
Twose yani.
Ngama tuyambia worship ya mbee no
mstari wa
Baadhi na
osa.
19.
undu yani.
Worship yo
Maandiko inasema, basi enendeni
Weru.
ndanoia.
mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, kiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Tega mbuzi.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Huyu ni Yesu Kristo akiongea na watume wake, akiwaachilia wana wakalihubiri neno, akiwaachilia wakatangaze jema.
Huyu Yesu ainena na amanyĩw'a make. Aimalekya makatavany'e ndeto yake. Aimalekya makanena ũvoo wa Ngai.
Na sasa sisi ametutuma tukuje tutengeneze neno, tukuje tukutengeneze ili ukuje kwa Yesu Kristo.
Na yu nũtũtũmie. Tũke tũseũvye thayũ. Tũke tũseũvye. Nĩ kana ũke kwa Yesu.
Maandiko manga imeasati na naindi yonde mutavanete abomuseo indi ula witikila ucio akatangiwa mwendo wa sultani niendo kutavya atilili nani vyutwa pandu nangina witikila wase wa Yesu Kristo nangina wikwatani na mutangi maundu mothe makathela syindu ici nasyo siothela, lakini Yesu hataisha.
Maandiko imesema, enendeni katika ulimwengu wote mkihubiri sauti ya Bwana, naye atakubali, huyo ataokoka. Mpendwa Sultan, nakuambia hivi, nini haitakupeleka mahali? Lazima ukubali sauti ya Yesu, lazima uje. Mambo ya dunia yatapita, hizo vitu zinapita, lakini Yesu ataisha.
Niasia Yesu ndethela.
Yesu ataisha.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wapendwa, tutafute Yesu, tutafute uso wa Bwana.
Pendwa, tumande Yesu, tumande ũthyũ wa Ngai, ũthyũ ũsu wĩnaw'o nũndũ
Wapendwa, hiyo shida uko nayo ni kwa sababu hujatafuta Yesu.
Sasa
Kuja tutafute Yesu.
ndũmũmanthĩte Yesu, ũkamũmanthe Yesu.
Maandiko inasema ya kwamba wewe Yesu anajua
Maandĩko measya
Eh.
mawazo anayotuwazia.
Yesu Maswani walotuswania.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maandiko meambia Yesu ni wisi.
Maandiko inasema Bwana anajua mawazo anakuwazia, mawazo mazuri.
Maswania Yesu ya nundu wakwa ni mauswanio maseo. Ekakuya ni mauwau, ekathĩnwa nĩ ũkwete, ekathĩnwa nĩ mauwau.
Wacha kukulia kwa magonjwa, wacha kulia, wacha kulia na magonjwa.
Etakuwa Yesu Kristo.
Akaenda mathi.
Njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu.
Yesu ni wisi mauswanio kusuanĩte.
Yesu anajua mawazo anayokuwazia, hata ukiuko
Ona Yesu vitali ni wisi, ona Yesu ukimwi ni wisi. Yesu ana mauswanio mwendo wa sultani ninakwita kiuyoni chomone uketumande Yesu.
Yesu ana mawazo eno ninakuita ukuja kutafuta Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu ni ataiwe
Amen.
Najua wazazi wetu wanaweza tufikiria vibaya, lakini Yesu anasema, Yesu anasema ya kwamba ninajua mafikirio ambayo ninaokuwazia wewe, najua mawazo ninaokuwazia.
nini siasa ibaitwe nimetonya kuswania naye nini Yesu yasaye Yesu yasate nini si maswanio alani swanio ni wenu kana maswanio alani swania aya kutonya
Mamako anaweza kuwazia mabaya, dunia
Weba.
swania naye nini tonya kuswania naye
inaweza kuwazia mabaya, lakini Yesu anajua.
Aya.
Yesu ni wese
Nasema hiyo shida uko nayo, hata Yesu anajua.
Mwendete jawe nake.
Yesu ni wese
Angola story ingi naku.
Pokea neema ya kushinda, pokea neema ya
Eh?
Angola
ushindi katika
Eh.
Mali ingi.
jina la Yesu.
Eba.
Angola story ingi yani ya mundu ungi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikiwa mahali pengine
Ebando pange
Mwamananiye vawe nake.
nitafundisha juu ya kuvunja limitation.
Mwamananiye vawe nake.
atia nene kuhusu kwananga isie tena batoya
Kuna haja ya kuvunja limitation.
Chake thuku.
kwananga isie kwesendo
Kuna vitu vinatuzuia kwenda mbali.
Ngone.
ile yako ibasa
Wikala ukethia wikalite twĩthinga.
Kalie okanga kwa kumana.
unakaa kama pingu imefungwa,
Yaani mundu muthei atekingo.
Eh?
Kamanyanirie vau yani.
yaani mtu amen.
Nairi twamanyana nesa ivinda ingi.
We Yesu nataiwe.
Eh?
Amen.
Ukekala ukethia wi muthei piu.
Ivinda ingi vau kwa mwenjoki wokie vau.
Unakaa unapata uko uchi kabisa.
Ila wasia wale Yesu wa muthei.
Wakati umekataa Yesu uko uchi.
We Yesu nataiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Wale Yesu waenda kitimba kitengwa.
Ukakataa Yesu ukaenda katu haina nguo.
Ye Yesu nataiwe. Ici ni limitation satani
Eh?
Tuningesie shetani upikie.
ukwikia. Na mwana watangiwa mwegogo.
Kama umeokoka okoka kweli.
Lakini malukanga una miaka nako.
Nasema tena, kama umeokoka,
Yu angulye mbona kalondu kakakane kwithia.
Ela we mutangie.
okoka mwili yote, acha
Anditangie we wonde.
Lakini angolasya kana no
kuokoka mwili nusu.
Ekatangie
Kama umeitwa
matwaisya.
we
mchungaji,
Eh?
Ela we mutavania.
itwa mchungaji,
Angolasya kana no matwaisya.
Wetwa mutavania.
lakini achana na mambo ya dunia.
Umana na maono mane.
Bwana Yesu asifiwe.
Ine
Nikasema ya kwamba wachungaji wa
Era Moses yake.
Ukere ngoti eba.
Mungu tulihubiri neno la ukweli, tuanze kuambia watu juu ya
Erende okwariye nyele. Ndithi.
Eka kukwari.
mbingu.
Ndithi nenda nionjeva.
Bwana Yesu asifiwe.
Eka mukwari.
Tutabia ndio wetu.
Tuambie watu juu ya mbingu.
Haleluya.
Amen.
Wapendwa, tumefungwa na ndini.
Endwa nitwabiwe ni makanisa.
Afadhali ngutabia wiki ya mkono Ego by the I feel
Acha nikuambie ukweli.
Ah, mosana.
si wemo that.
Abudu ya
Ego by the free Pentecostal wemo that.
Ondo. Ondo tena ndikosa.
abudu Pentekoste kama umekombolewa.
Nasema jioni ya leo, nasema jioni ya leo, ninaachilia neema ya Mungu juu yenu.
Kiwione cha Mungu. Kiwione cha Mungu. Tabia wangaye.
Ninatangaza neema ya Bwana, natangaza msako Roho Mtakatifu.
Tabia wangaye. Msako. Amen.
Usiku wa leo naachilia msako kila falme wa giza.
Kiwione cha Mungu elekea kila sume wake
Nikiwa ninaingia mji huu, na vile Yesu alikuwa anaingia mjini, watu wanapata msaada, watu wanapona.
ela no likile ba nono Yesu alikanwane andu magatendeka andu magapoa makeno likie sotani
Nami ninaingia mji wa Sultani, ninatangaza ya kwamba
Utie sora baniene.
Eh?
nitangaza kana
hiyo shida uko nayo
Eja.
Isora baniene.
thina ucio
usiku wa leo,
Ese.
kiwione cha Mungu ete thina ucio
leta hiyo shida, tuko pale, tutakuwa na revival,
Nyathi kusungia
twitha na utavania
tutakuwa tukiombea watu,
ethukiisya video esu.
twitha tivoya andu
Nyathi kusungia ethukiisya wewe
miujiza zinatendeka.
syama ikekeka
wakulya.
Ukikuja na kiwete, amini ya kwamba utatoka naye akitembea.
okana kiwete ukaikia kana wauma na akatembea
By the way.
Ukikuja ukiwa na ugonjwa, hata kama ni HIV, amini utaenda ukiwa umepona.
uka wina uwau onethani ukimwi ikiria nuvoa.
Mwa Yesu nataiwe ekaiyo babatisha.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ataba ni masultani mwekatishiwa ekaiyo sinda mwikengwa kwa Yesu ni mana ekotinda uyasete miti ekotinda nengete maiwa ati anengwe munyu kanisa ni
Wachungaji wa Sultan msibahatishwe. Acheni kudanganywa. Kwa Yesu ni bure. Acha kuchukua miti, acha kupewa mapepo. Ukipewa chumvi
Eh?
kusua ukengi wenyewe
kanisa itajaa.
Eh?
Umedanganywa na nani?
ukengi wenyewe.
Umedanganywa na nani?
Sema haleluya. Kama una tuko pamoja na umukilia kwako kwaku maandiko meambia na kiwete anena ya Yesu nienda kutembea kiwioni chomonde nini siku sultani peliwete dukani yaku itoka inakuta kindu Ukabaki moyo.
Eda twebamwe. Nifungie mkono. Maandiko inasema na kiwete ikaongea, akaambia Yesu, nataka kutembea. Kijioni ya leo ninajua Sultan kuna viwete, duka yako usi Kitu. Kuja hapa tuombe.
Nundu nyindu mabamana.
Maana atatoka hapa bure.
Ni asiakula na atabanya kinokusi.
Anasema mahali amehubiri kuna ushuhuda.
Hata huku kutapatikana ushuhuda.
Hata shetani kunapatikana ushuhuda.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maandiko inasema ya kwamba ninajua mawazo ninayokuwazia wewe,
Maandiko meashate. Nini sema swali? Ala ni swali ya.
Yaani ndo amosa munene.
ninajua mawazo ninayowaza juu yako.
Ninajua maoni ni. Ala ni swali ondo wenyu.
Mpendwa, hiyo ugonjwa uko nayo ni kwa
Weno wewe usiwe na kwa.
Yi.
sababu hujaleta kwa Yesu.
No na ete Yesu.
Tamka tu kwa Yesu.
Ete Yesu.
Mundu atana ya maundu maku wana maila mwa Yesu nataiwe.
Ah. Amen.
Nimeacha nikikuelezea siri za kuvunja limitation,
Atia hiyo tabia. Maundu alama kwananga ishiei.
kwa sababu kuna vingamizi
Ndo amosa muima.
Nono be ishiei.
ama kuna limitation shetani alituwekea kwa sababu hataki tufike mahali.
Be ishiei. Satani weke yandu. Nono ndenda twebika bandu.
Wachungaji, nataka kukuambia hiyo ibada uko nayo, hiyo kanisa uko nayo imekosa kuenda mahali kwa sababu kuna limitation.
Atabanya ne mwaye. Uthaithi ucio wina guo. Kanisa ucio wina guo. Wema kuthi bandu. Nono be ishiei.
Natangaza usiku wa leo, unapoomba ambia Yesu, fungua mbingu.
Nitangasa kiwione. Ila uboya. Iya Yesu pingwa itu.
Natangaza unapotembea katika mbingu iliyo wazi, magonjwa hayatakuona.
Ila utembete. Etwe pingwa. Mawau maikona.
Niasema kwa mwana wira ila wa minotangiwe wipeana wona mtu atembete kichimba kile kasamuka kila chatu.
Hey. Kijana uko hapa wakati umeokoka. Unapata hii macho ambayo nyama hiyo. Ah, amen. Oh.
Ya?
Hai.
Haleluya.
Ya?
Wakinya waseo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata wale twana tuitangiwa nusu
Wewe
Wachungaji tunaokoka lakini tunaokoka nusu.
ni kanisani na winza.
Uko kanisani na uko nje.
Pastor wa Free Pentecostal, naomba unikubali ama unikatae.
Mchungaji wa Free Pentecostal. Nebo ya umetekele kana ule.
Kama uko ndani, kaa ndani.
Hey, the wawe kalane.
Wacha kukaa ndani na bado uko nje.
Ekai kalane nansa.
Haleluya.
Hey.
Kuna wachungaji wameokoka lakini bado wako nje.
Pia tabani atangie. Ndi meonza.
Metembea maita tu yetu.
Wao wanatembea akiambia wasichana tu.
Bwana Yesu asifiwe.
Hey.
Watu wa pikipiki mko pamoja na mimi.
Ando mota mwe na kwa.
Haleluya.
Amen.
Yaya ndo mamota maili wamewa ninywe.
Watu wa mota wakaekelewa ukaambiwa ni nyinyi.
Yaani wande mesa miasani maimo.
Ukiendelea vizuri unaambiwa ni mapepo.
We kanisa yako sobite kiio.
Hey.
Nusobite kanisa.
Kanisa yako ni kanisa ya kukulia su.
Ninaete kusio.
Nimeleta injili njema.
Yesu asako manana mundu.
Yesu anasema akakutana na mtu ambaye alikuwa ametokwa na damu kwa miaka 12.
Unaumite ni mpaka miaka 12. Ninajua ya kwamba sio mara ya kwanza kupatana na hiyo shida, lakini unaposhikana na Yesu, nasema unaposhikana na Yesu.
Inawezekana hiyo ni wande kukomana na thina ĩndĩ ĩla na Yesu, ĩla wakwatana na Yesu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani Mungu kwatanite na Yesu.
Mtu ambaye.